Global Jamii ni kipindi ambacho kinalenga kugusa maisha ya watu wenye uhitaji mkubwa sana katika jamii zetu.
Nasumbuliwa na uvimbe.
Na ulianza kukatika mguu wa kulia, ukaja ukakatwa na mkono huku ndo katika bega.
Yaani nilipojifungua tumbo halijarudi mpaka sasa hivi.
Nikaa bibi ameanguka, siwezi kumwokota.
Sina jinsi ya kutembea.
Matatizo, changamoto na taabu. Naitwa Anna Mbawala, ni mtangazaji wa kipindi cha Global Jamii kinachoruka mara moja tu kwa wiki kupitia Global TV Online. Wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo duniani, uweze kuwashika mkono waweze kusimama tena. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0714 20 73 95. YouTube tunatumia Global TV Online. Popote ulipo tutakufikia. Mtazamaji wa Global TV, Global Jamii, hii leo tupo Magala na tumekuja kwa ndugu yetu Vicent ambaye yeye ana matatizo ya pingili za mgongo, lakini hakuwahi kuumwa wala kuanguka. Ni ghafla tu alikutwa na tatizo hilo ambalo kwa sasa limepelekea kushindwa kutembea, kuinuka wala kufanya kitu chochote kile, na ndio sababu ambayo imetuleta huku leo. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Vicent Cletus Wangambo, ni mtoto wa kwanza katika familia yetu, na mimi nina changamoto hii. Changamoto hii imenipata sasa hivi nina miaka 4 nikiwa kitandani hivi sasa. Na changamoto hii ilinipata mimi sijawahi kuumwa wala kuumia kwa namna yoyote ile ambayo niliweza kuishtukia hivi. Lakini tu nilishtukia kwamba nina ganzi kwenye kisigino na hatimaye ganzi ikawa inapanda kwenye vidole. Basi hatimaye nakumbuka tangu mwaka 2017 tarehe 13 mwezi wa tarehe 17 mwezi wa 3 ndipo niliweza kushindwa kwenda kwenye shughuli zangu kabisa, nikiwa nimeshindwa kutembea kabisa, nikawa nipo kitandani. Na kipindi hicho nilikuwa naishi nikiwa peke yangu kule Madafu Visiga. Basi nimeishi kule lakini kipindi hicho nikiwa peke yangu nakumbuka nikaleta taarifa kwa ndugu zangu waliokuwa huko Dar es Salaam. Ndio hatimaye shangazi yangu aliamua kuja kumtuma binamu yangu akaja kunichukua na kunileta hapa kwa mama. Na hatimaye nikawa nimepelekwa hospitali na kupelekwa hospitali pale Temeke, na hatimaye nikapelekwa Muhimbili. Muhimbili nimelazwa kwa muda wa siku 21, na swala la matibabu pale Muhimbili lilifanyika, nikapimwa vipimo vya MRI, nikaja nikagundulika kwamba nina tatizo kwenye uti wa mgongo juu kidogo ya nani ya kiuno, ambapo pingili za mgongo zimegandamiza mishipa ya fahamu. Basi ikawa pale ndio tatizo likawa limenianzia hapo, na dokta wangu aliyekuwa ananitibu akaniambia kwamba mimi issue yangu ni ndogo, kwamba naweza nikipata matibabu vizuri ninaweza kusimama na kuendelea na shughuli zangu. Ni kwa sababu tu inawezekana niliumia mimi pasipo kujielewa. Kwa hiyo issue yangu ndio ikawa hivyo. Nikawa nimehangaika katika matibabu, nikawa nimepelekwa Moi sasa. Moi nimeshughulika na Moi, nikawa nimehudhuria Moi kwa muda wa miezi 2. Sasa pale tatizo likawa ni kwamba gharama ya matibabu ndio iliyokuwa imenikwaza na kunishinda. Hatimaye kwa sababu nilikuwa naishi na mama na shangazi pamoja kwamba alikuwa ananisaidia, lakini ilifika kipindi ikawa imeshindikana. Sasa kufika muda wa miezi 2 nikawa nimeshindwa kabisa kutokana na gharama za matibabu ya pale Moi. Basi nimeweza kuhudhuria Moi, lakini nilivyo baada ya kuwa nimeshindwa, basi ikabidi nirudi tu nyumbani, nikawa ninaishi tu hapa na mama. Basi nikawa ninaendelea tu kujifanyisha mimi mwenyewe mazoezi. Hatimaye nikiwa ninapata hela, nikiwa naomba marafiki huku na huku, nikiwa hapa kitandani, Basi chochote nachoweza kukipata, kwa vile nina mawasiliano mazuri na yule daktari aliyekuwa ananitibu, nampigia simu kwamba bwana, mimi nimeshindwa hivi, lakini nimepata kiasi fulani. Ndio ananiambia kutokana na hali yako basi mwambie mama aje Moi hapa, Muhimbili hapa, nimwandikie dawa. Basi nakuwa namtuma mama, anaenda. Sasa unaweza kukuta daktari akiniandikia zile dawa, sasa nashindwa kuchukua dawa zote kwa sababu kiasi ninachokuwa nimekipata ni kidogo. Wakati mwingine unakuta dawa gharama yake ni kubwa, na mimi nakuwa nimepata hela kiasi kidogo. Kwa hiyo basi namwambia mama anichukulie robo dozi. Sasa unakuta ananichukulia robo dozi ndo anakuja kutumia, nikiwa na imani kwamba nikimaliza ile dozi nitakuwa nimepata hela tena. Lakini sasa unakuta sipati, hatimaye unamaliza dawa, unakaa tena labda miezi mitatu ndio unakuja tena unapata hela. Basi kwa hiyo mwendelezo unakuwa sio mzuri, na hatimaye nikawa nimeshindwa kabisa, nikawa niko chini hapa, nikawa sina uwezo wowote wa kunani. Kwa hiyo sasa hivi yani nimekuwa na hali ngumu sana, kwa sababu nimeweza kuhangaika mimi mwenyewe nikiwa hapa kitandani. Ndugu zangu kwa kweli wameweza kunitelekeza kiasi kwamba kuna wengine tumepishana na ndugu zangu kwa sababu walikuwa wenyewe wanataka wanipeleke mimi kwenye mambo ya kishirikina. Lakini sasa mimi kwa imani yangu niliwaambia hapana, kwani tatizo halijulikani. Sasa ndugu wengine kwa sababu wamelalia sana kwenye mambo ya kishirikina, wameamua mimi kutokunisaidia, na mimi nimesema basi mimi nitapambana katika hali ninayoweza hivi. Na ndio maana nimejitokeza hivi niweze kuomba msaada kwa namna yoyote, na yoyote atakayeguswa aweze kunisaidia, kwa sababu sasa hivi nina hali ngumu sana. Yaani hapa nilipo nina maumivu makali sana. Isitoshe kwa muda huu nilikuwa na vidonda huko kwenye makalio, nilikuwa siwezi kunyenyuka, na mama ninayeishi naye ndio hivyo, ni mzee, naye ana matatizo ya macho, naye ana matatizo ya miguu. Kwa kweli hali ni ngumu sana kiasi kwamba hata chakula ni shida. Hapa nilipo tunakaa kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo kila siku ni hali ngumu tu. Sasa kwa kweli nilikuwa naomba Tanzania wenzangu, kwa kweli kwa hali mnayoniona nayo, nina hali ngumu sana, lakini nina imani mnaweza kunisaidia. Nami naomba kwa sadaka zenu muweze kunisaidia ili niweze kunyenyuka hapa nilipo, ili niweze kuendelea na shughuli zangu, nami niweze kumsaidia mama yangu. Nina watoto wawili na mke. Mke aliondoka kabla sijapata hili tatizo, nilipishana na mke wangu akawa ameondoka, lakini nina watoto wawili wananitegemea kwa kweli. Ninaomba mnisaidie kwa hali yoyote ile, na atakayeguswa kwa namna yoyote, naomba sana sana, ninaomba muweze kunisaidia ili niweze kufanikiwa kupata matibabu. Hapo kipindi cha kati niliweza kufanikiwa kupata dawa za hizi tiba mbadala. Kwa kweli gharama yake waliniambia kwanza ni milioni 2.5, zile dawa ambazo nitaweza kuzitumia kwa muda wa miezi 6. Lakini sasa nikaongea na yule dokta akaniambia kwamba kwa kujaribisha unaweza ukapata hela yoyote, nikaja nikakupa dawa ukaanza nayo ili uamini kwamba dawa zangu zinafanya vipi. Basi nikawa nimeshapata kiasi fulani nikiwa hapa chini katika harakati zangu mimi mwenyewe za kuomba huku na huko, nikawa nimefanikiwa kupata kama 250,000. Hatimaye nikamtuma mama akamfuata huyo dokta alipo, akawa amempa hizo dawa. Hizo dawa zenyewe ni za kunywa pamoja na za kuchua. Kwa kweli niliweza kuzitumia hizo dawa, nikawa nimeanza kuona kwamba napata maendeleo fulani, kwa sababu unaweza kukuta hapa nimekaa, naweza nikakaa kwa sababu hata choo ninakaa wiki 2 sijapata choo na nakula vizuri kabisa. Lakini sasa baada ya kuzitumia zile dawa nikaanza kuona kwamba hata choo naanza kukipata baada ya siku 2, hata kunyenyuka naweza nikanyenyuka, naweza nikaweka hapo kiti na nikaweza nikajivuta, hata nikaanza kukaa kwenye kiti na nikajivuta, nikaanza kutoka hata hapo nje kwa kujiburuza hivyo hivyo. Lakini sasa hatimaye zile dawa zilipoisha, nikiwa na imani kwamba nitaweza kuhangaika nikapata hata hela tena mama aweze kwenda kunichukulia zile dawa ili niwe na mwendelezo wa zile dawa ili niweze kunyenyuka. Hatimaye nikawa nimeshindwa tena. Na hivi sasa yani ni miezi 8 toka nimeacha kuzitumia zile dawa kwa sababu ya kupata changamoto ya kupata hizo hela. Kwa kweli zile dawa nilikuwa naona zinanisaidia.
Hatimaye hata vidole, kwa sababu hata vidole unakuta vichezi, kwa sababu kuanzia kwenye kiuno kushuka huko chini hakuna mawasiliano na huko juu. Lakini baada ya kuzitumia zile dawa nilianza kuona vidole vinaanza kama kusisimka hivi, wakati mwingine naona kama yani kuna kuwa na kama damu inatembea sana kwenda huko chini ambavyo ilikuwa sivyo. Wakati mwingine naweza nikaamka nikakuta kwamba kuna hali fulani yani kwa sababu wakati mwingine unakuta miguu inakuwa ya baridi, lakini baada ya kutumia zile dawa wakati mwingine naamka unakuta miguu ni ya moto sana, yani inaonyesha kwamba damu inashuka kwa chini sana. Sasa hatimaye ndio nikawa nimeshindwa. Baada ya hapo ndio nikawa nimezidi kukaa chini. Yani mimi shida yangu kwa kweli ndio hiyo, nimepata changamoto hii na imani kwa sasa. Kwa hiyo yote atakayenisikia, na ndio maana nimejitokeza hivi, ninaomba msaada wenu kwa hali na mali muweze kunisaidia ili niweze kusimama nami niweze kuendelea na maisha yangu.
Nataka kufahamu mwanzo ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani kabla ya kupata ile tatizo?
Kabla ya hili tatizo, shughuli zangu zilikuwa ni za ujenzi, sana sana kubeba beba matofali, ndio kubeba beba simenti hivyo. Yani kwa ujumla shughuli zangu ndio hivyo zilikuwa za masuala ya ujenzi.
Umesema kwamba mke wako aliondoka baada ya kupishana viswahili, aliondoka baada ya wewe kupata tatizo au kabla ya kupata tatizo?
Aliondoka kabla mimi sijapata tatizo. Yaani nakumbuka aliondoka 2016 kama mwezi wa 8, na mimi ili tatizo nikawa nimelipata 2017 mwezi wa 3.
Ni muda gani hapo katikati?
Hapo ni miezi 6 tu toka ondoke ndo na mimi nikawa nimelipata hili tatizo.
Sawa, mtu akiwa ameguswa na tatizo ambalo unalipitia sasa hivi Vicent, anatumia namba gani ya simu ili kukupata?
Kwa kweli mtu yoyote atakayeguswa kwa namna yoyote ile ili kutoa sadaka yake kwa ajili yangu, mimi napatikana kwa laini mbili. Laini ya kwanza ni 0753 14 85 07. Narudia tena 0753 14 85 07. Na laini nyingine ni 0621 89 41 31. Narudia tena 0621 89 41 31. Hizo namba zote zimesajiliwa kwa jina la Janet Diallo Hussein.
Pole sana, na imani wa Samaria wema na watu wengine watajitokeza kuweza kukupatia msaada wowote ule.
Asante sana, shukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.